Kwa majina naitwa Nancy Wambura, na kuhusiana na siku ya leo tukisherekea Bicentenary, mimi ni mmojawapo ya watu ambao wamefaidi kupitia mental health na mental wellness ambayo ilianzishwa na Samba Sports, na nilikuwa kati ya wale watu wa kwanza kufanyiwa trauma healing na nikaweza kupona trauma ambayo niliyokuwa nayo, ambayo sikuwa najua kama niko nayo. Na baada ya kupitia ile trauma healing, niliweza kufungukiwa kimaisha, nikaweza kusucceed na hata mambo yangu yakaweza kwenda vizuri. So kama a young person ambaye nimeweza kufaidi na nikaona benefits za mental health, ni huwa napenda sana kuhamasisha vijana wenzangu pia waweze kuhakikisha kwamba wako katika hali nzuri mentally. Na pia nikiona wenzangu ambao wana struggle ama wanapitia mambo magumu, huwa najaribu kutumia ile knowledge vile pia nilisaidiwa, na mimi pia najaribu niwasaidie na wao waweze kuwa mentally healthy. So kitu kimoja naweza ambia vijana ni hakikisha kila wakati unaweza uko in check with your mental health. Usikubali mambo yakakusonga to a point that you can't handle it anymore. So make sure that you're able to handle your issues and you solve your problems at every moment.
Kwa sekunde 30, vipi elimu hii ya afya ya akili imekusaidia wewe ukiwa mwalimu wa ambao unafundisha katika taifa lile la Somaliland? Ni maeneo ambayo yamekuwa pia yanashuhudia masuala ya vita. Ni mahali ambako watu wakikaa labda hawana usalama wa kutosha, ambao pia inawatatiza kiakili. Vipi unaitumia elimu hii kwa wanafunzi?
Kama mgeni kwa nchi, mtu yoyote ambaye huwa anahama kutoka nchi moja kwenda ingine, huwa lazima a experience kitu kinaitwa culture shock. Na hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vilini hit sana wakati nili move to Somaliland. And kitu ambacho kilinisaidia hii elimu ya mental wellness ilinipatia skills za kuweza kumanage stress, kumanage tough situations and anytime ambayo ningeweza kupitia these challenges, nilikuwa tu natumia zile zile coping mechanisms and ways of managing my stress, na imenisaidia sana kwamba hata saa hii ukinikuta pale Somaliland unaweza dhania pia mimi ni mwenyeji. Nimeweza kucope and nimeweza ku blend na watu wa pale and I'm just doing fine.